Twende kwa magazeti. Magazeti tuna report account. Umepata? Okay, haya kwa magazeti ndio hiyo post ya magazeti hiyo. So tuende kwa post ya magazeti, tuna report hiyo post. Hiyo post ndio tuna report. Na hii account wako nayo live ama ni gani yenye wako nayo live?
Ni hiyo the same account.
The same one. Is the same one.
Yeah.
Okay, sawa. Una report hii post and then una report account pia. Yeah.
Been looking for somebody like you to play this party.
Oh, wameweka kwa screen.
If you successfully report it, if you ukitaka kujua you are successful,
Kama wameweka kwa screen is better. Kama wameiweka kwa screen is better because wakiweka kwa screen ni mzuri sana. Wakiwa live sasa una report the live. It makes more sense.
yeah.
Yeah. Kama wameiweka kwa screen una report sasa, una report account wakiwa live. Yeah.
Been looking for somebody like you to play this part in my life. Beauty, but you like you, I be glad if I make you my wife.
So tunaenda huko. Yeah. Yeah, exactly.
Ah, guys, tuendeni huko.
Twende magazeti, tunaenda magazeti wako live, tunafika huko. Huyu naenda anatuma nini?
Guys, tuendeni huko.
Wacha ni block Dolly. So ni hivyo.
Been looking for somebody like you.
Account itself. Sawa, tuna report the account itself. Yeah. Ngoja kwanza. Hate, nini bullying and harassment.
TikTok drama. Ebu fungua like you demonstrate for guys how to go about it.
Ndio nataka
Some people don't know how to go
Aya,
afungue
about it.
kiasi ona ndo natafuta saizi kiasi tu Magi.
uko
Diana, niweke kwa nini small, niweke kwa small screen.
na watu. Oh, ngoja ngoja Leila, wacha ni block.
Yeah.
Ati oh, ngoja ngoja.
Kwa nini small, niweke kwa small. Aya, this aya Diana ndio hii.
Oh, wa,
Sasa mjue difference ndio hii sasa. Huyu ana impersonate TikTok trends more than ndio huyo.
yeah, wachana na TikTok trends kwanza. Ni nani huyo? Huyo ni nani huyo? Wapi account yake?
Ndio huyu
Hiyo account ni gani?
acha nifungue.
Fungua hii account.
So unaona ndio hiyo anatumia akaunti yake. So let me open it. Anakaa hivyo ndio huyo. Ni huyu.
Ni nani anaitwa?
This is the account. Ndio hiyo.
Oh, wait, but this is TikTok trends because there's a day that mimi mwenyewe nilimu inbox nika text message nikamkataza awache kutumia picha zangu. Ni yeye akanijibu.
Ni different si yeye.
Yeah. So guys, hii account ndio hiyo hapo. Ebu leta the jina tutaingia kwa hii next.
Ndio hiyo. Yeah.
Wacha tumalizane magazeti.
Yes, this one. Yeah. Atuende kwa magazeti.
Huyu nani? Huyu anatuma request ni nani? Imelda, umetuma request, umejua hata kweli uko hapa?
Yeah, Magda, it's a fake account.
I don't think so. Imelda rarely asks for request. It's a what?
It's a fake account hiyo ya nini.
Me, I know ni wacha ni block huyu Kiki. Woi, umekuja kucheka nini hapa? What's funny? Aya, thank you. Twende kwa magazeti. Magazeti tuna report account. Umepata? Okay, haya kwa magazeti ndio hiyo post ya magazeti hiyo. So tuende kwa post ya magazeti, tuna report hiyo post. Hiyo post ndio tuna report. Na hii account wako nayo live ama ni gani yenye wako nayo live?
Ni hiyo the same account.
The same one. It's the same one.
Yeah.
Okay, sawa. Una report hii post and then una report account pia. Yeah.
Now that's how I've been looking for somebody like you to play this party.
Oh, wameweka kwa screen.
If you successfully report it, if ukitaka kujua you are successful,
Kama wameweka kwa screen is better. Kama wameiweka kwa screen is better because wakiweka kwa screen ni mzuri sana. Wakiwa live sasa una report the live. It makes more sense.
yeah.
Yeah. Kama wameiweka kwa screen una report sasa, una report account wakiwa live. Yeah.
Now that's how I've been looking for somebody like you.
So tunaenda huko. Yeah. Yeah, exactly.
Guys, tuendeni huko.
Twende magazeti, tunaenda magazeti wako live, tunafika huko. Nenda natuma ni nini?
Guys, tuendeni huko.
Wacha ni block Dolly. So ni hivyo.
Been looking for somebody like you.
To be adhi golo chuori e lo. Chuori motuoma agole lo mondo bi okonya manyo chuora kumoike. Donge iwacho ni chuora olal onge kuma nitiere. Koro wadhi manyo dichuo gi chuori nikech ng'ama otho ema manyo ng'ama otho wadgi. Hivyo ndo vile itakuwa. Yule ambaye amefariki atatafuta mkufi mwenzake. Hivyo ndo vile itakuwa. So nitatoa bwanako chini kwa mchanga. Agolo chuori e lo mondo bi. Huyo kiwete wako, kilema wako ninamtoa huko chini kwa mchanga. Nimekuambia. Mimi mwenyewe ninamuita akuje. Akuje aende akatume salamu kwa mume wangu pale wafu wako, ili akuje tuende tukatafute kaburi ya bwanangu. Kwa sababu ulikuwa umetoa wito. Ulitoa wito in public. Ulitoa wito ukasema kaburi ya mume wangu imepotea kwa sababu wewe ndio ulikuwa umemzika, si ndio? Si ulizika bwana yangu? Recho, ulizika bwanangu. Ise iko chwario, ulizika bwanangu na ukajua pali kaburi yake iko na umejua kaburi imepotea, si ndio? Kwa hivyo sasa ni wewe ndio utatoa bwana yangu, utamleta. Ile siku Recho nitakuacha ni siku yenye bwanangu kaburi yake itakuwa imepatikana. Na ni bwanako ninamfukua. Agolo rangondi no elo. Ati we pia unatusi mume wangu. Mwenye umezika mabwana wawili unatusi mume wangu. Nitatoa bwanako wa kwanza na wa pili niwalete. Tunataka kufanya search ya kaburi ya bwanangu tukiwa na wewe Recho. Niko na wewe. Adhi ywayo pudhino, adhi ywayo pudhino kowuok e lowo gi gik moko te man go. Nitatoa huyo kilema wako huko chini. Si ulitusi mume wangu? Kasema ni takataka. Huyo kilema wako ndio nitamvuta na wheelchair, atatoka huko chini. Mpaka atatokea aende akatafute mkufi mwenzake. Hivyo ndo vile tutafanya. Na nitakuwa namuita, nitakuwa naita Otuoma kwa hii live kila siku na nitaweka picha zake kila siku. Nitakuwa naita Otuoma na naweka sanduku ya Otuoma hapa, naweka kila kitu hapa every day. Nitakuwa ninakuja hapa nikiita Otuoma atoke kwa kaburi. Kwa sababu umeamua kufungua vita na mimi, vita ya wafu, nitakuwa ninaleta hapa. I will be reminding you every day what it means to lose a husband. Every day. I will remind you every day. Nitakuwa naleta sanduku ya Otuoma hapa, ninaleta kila kitu ya ibada yake ya wafu kila siku nikimuita. Every day. Na nitakuwa ninamuita.
Aende, nikimtumia ujumbe akalete mume wangu pali yuko, atuoneshe pali amezikwa, juu inakaa Rachel Otuoma anajua pali matanga ya bwanangu iko. Hivyo ndo vile itakuwa. Na ujue kwa sababu ile kitu moja inatupelekanga kwa wanaume ni nini? Ni kuma. Nitakuwa napiga kuma yangu nikiambia Otuoma akuje. Mimi vizazi vyangu vinajua mimi nikiitana watu wetu na watu wa kwetu, nikiwaita wakuje wanifanyie kazi yangu, ninapiga kuma yangu. Kwa hivyo nitapiga kuma nikiita Otuoma na torch akuje, tutafute bwana yangu. Nikiwa uchi nilivyozaliwa, nitakuwa naita bwana yako akuje, twende tukafanye search ya kaburi ya bwanangu. Sawa? Kila siku nitakuwa naweka picha za bwana yako hapa na masanduku, picha ya sanduku yake nitakuwa naweka hapa. I can assure you that. Mimi ati uguze mume wangu, ati unitusi, ati uniambie niende nikatafute kaburi ya bwanangu. Kwa hivyo sasa tufanye hiyo kazi vizuri vile inafaa. Nitakuwa na kukumbusha kwa sababu wewe umeona ya kwamba you are the better widow, you are the person that is grieving better than Diana Rose. That you are the one who has the right to mourn. You are the one who knows how to choose who is a widow and who is not a widow. You are the one who knows how to express your pain about loss. Ati ulifundishwa hapo huko na watu wa kwenu wenye ni maskini hohehahe, ati kwenda kukaa karibu na bwana kwa matanga ndio inaonyesha ya kwamba we ni widow. My dear, mimi sasa kwa vile niko kwa category ya wewe ndio una mark register za watu wa nini? Widows. Kinyongi widow, kwa sababu una mark register za widows, my friend, I want to be marked there. Nataka nikuwe marked present kwa hiyo register na wewe. Juu wewe ndio una set standards ya widows. Si ndio? Wewe ndio unaambia watu kama ni wajane ama si wajane. Na kazi yako hapa online tangu hata nikujue mimi, mi najua I've always known you as a beggar, that is all. Lakini sasa umeamua kuchukua another task ya kuchoose who is a legitimate widow and who is not a legitimate widow. Wewe ndio unajua mwenye ni widow na mwenye si widow. Ati uko mpaka na guts ya kuniita online widow. Na wewe ndio kila kitu yako, everything, even your identity. Iwe ni breakfast TikTok, lunch TikTok, bed sheets zenye unalalia TikTok, kitanda yenye unalalia na wanaume wenye wanakutomba bwana akiwa amekaa hapo kwa kiti ni TikTok. Ati wewe pia unaniita online widow. Kila kitu yako ni online. Pads mpaka masuruali zako ni online. Usipopiga tap tap hakuna mtu. Mpaka nyumba yenye ulijengewa ni online. Ati wewe pia unaniambia ati online widow. Hata mavi yenye unapanguza matako yako wewe, hata mavi ingekaa kwa matako yako kama sio TikTokers. To think that this woman, mimi mwenyewe ndio nilimobilize akachangiwa pesa, alafu anakuja kunitusi. Kwa sababu gani? Juu nilikuja akakuja baadaye kujaribu kuchukua pesa kwetu, ati tumchangie tena pesa ya catering separate, anatuletea budget tukiwa na JB. Na nikamwambia JB, he, tupatie huyu mwanamke pesa tena. Na kumbe huku akiwa na sisi anajifaa, huku nje she's playing a pictures to please the other people, ndio aonekane ni kama haongei na sisi. Kumbe she was pleasing ile group yake ile ingine yenye namwambia anakuja America.
Kumbe sisi ndio wajinga. Akakuja akatuletea budget ya 700,000 ati tumpatie tena catering. Mimi na JB tuko hapo, nikaambia JB ngoja kidogo. Before hata tumalize, ashaenda huko nyuma ya scenes akatengeneza posta ingine. Anatuambia tumfanyie mchango kwa platform yetu. Ati anataka separate mchango. Ati tusifanye mchango ya jumla. Tunamwambia kwa nini hutaki mchango ifanywe pamoja? Hata kama tuongei na watu wengine, tungekuja tu tunatoa pesa zetu na tunatoka. Alikuwa anataka tufanye mchango kwa platform yetu separate. Akaenda akachukua time akatengeneza mpaka posta yake, akatuletea posta ati tumchangishie. Nikaambia JB hapo, Hapa kuwa very careful, kuwa rada, kuwa rada huyu, kuwa rada. Ndio juzi tumemchangia pesa na hata hakutuambia asante, eti anajifanya eti alikuwa amechoka sana hawezi kutuongelesha, eti Bansi ndiye anatuambia thank you kwa live, na tumemchangia 710,000. Ati amechoka anaombolezo tuoma. Na hiyo hiyo nyumba penye kulikuwa na matanga ndio ulikuwa unaleta mwanaume anakutombea na hata bwana hakuwa amezikwa. Nikati biro niimbe kori wuok ni dwa biro chaya, ati unapanda platform unanifungulia live na sikuwa nimekukosea. Ati unaambia watu eti nilijileta kwako. Mimi najiletanga kwa maskini? Nilikuwa najileta kwako nipate nini? We mwenye unanunuliwa mpaka suruali na TikTokers. Najileta kwako kufanya nini? Ati unaambia watu ni ati ulijileta, ati nikaona snake eyes. Snake eyes ya nini? Maskini anajuanga snake eyes. Beggars don't know nothing. Beggars don't have the capacity to know anything. Beggars are vulnerable. Beggars have no voice. They are useless. Unaona nini na una chochote? Ati nilikuona, nikakuona vile unaona. Wewe utaona nini? Maskini ana time ya kuona ama ni tumbo ndiye anaangalia kama chakula itakuwa na kitu. Utaona nani wewe? Halafu ati sikutaki. Kwani unafikiria mimi ni wa Don Palace ama Agungo ama Mark mwenye mnatombana naye ndio unaniambia unitaki? Kwani nilikuwa nataka kukutomba mimi? Ati unanipigia kifua ati come to my house, a house yenye sisi ndio tumelipia takataka hii. Ati come to my house. Why should I come to your house? A house that we paid for. Ati come to my house, come beat me in my what do you know about a house? Takataka hii. Which house? Have you ever worked for anything? Umewahi kufanya kazi yoyote ndio unaweza kuongelelea mtu eti kuna house? Which house? Niko na wewe. Niko na wewe. Yani niko na wewe. By the time I'm done with you, tutakuwa tumepata kaburi ya bwanangu. Umesikia? Niko na wewe. Hati siku hizi ati wewe pia unanifungulia live. Ati unaambia watu nilikuwa nakupigia. Nakupigia nikutafutia nini? Maskini anapigiwanga simu. Mimi nikupigie nikutafutia nini? Ati uliza hata Bansi. Ama nyokuomiango. Kama ile time mtoto, story ya mtoto ilikuja, nikakwambia vizuri ya kwamba wacha kuchukua huyu mtoto eti unampeleka kwa kanisa na ujui hautasimama na mtoto mpaka wakati babake atakuwa amezikwa. I told you. Na nikamwambia vizuri. Ngoja ni mute mjinga mwingine hapa. Mwende, enda ukavurute makende ya babako, umbwa hii.
Acha nikublock takataka. Hajua nilikuwa nashangaa huyu mwanamke. Why does she talk? Anaongea hivi kwa nini? He? Kumbe ile siku tulikuwa tumekataa, nilimwambia vizuri, wacha kushika huyo mtoto eti wa Otuoma, ati unamshika kwa kanisa alafu unamwachilia hapo kwa kanisa, because hiyo itakuwa ni kama unamtumia. Achi, unasema niache kutusiana. Beba patipati zako haraka uende Achi. Takataka hii. Beba patipati haraka. Takataka. Ulikuwa umechukua mtoto unapeleka kwa kanisa, ati unaenda pale unaonesha vile unalia na mtoto. You are the same person mwenye ulikuwa unakuja kwa inbox ukikuja kutualert eti kina Mwakio wamefungua live ati wanachangishia mtoto nini? School fees. Yaani uko na roho chafu mpaka hata mtoto asichangiwe school fees. Roho red. Mimi nilikuambia vizuri, don't hold this child kama unajua hautasimama na yeye mpaka mwisho. Mbata daily time tulikuwa tumechanga pesa, nikakwambia umepata pesa, chukua pesa pelekea mother in law. Hata kama mother in law hajafurahi, hana furaha na wewe, chukua pesa zingine umpelekee. Nilimwambia. But haezi kuja hapa kusema nilikuwa nashangaa huyu mwanamke kwani akwaje? Ati unaambia watu nilikuwa na kuadvise. Kwani wewe ni mtoto wangu? Mamako hakuwa na kuadvise. Alafu unakuja kwa platform kunibully, ati unajaribu kunibully mimi na kutaja jina ya mume wangu. Mimi niko na watoto Recho, I have children to protect. And because what you did is touched on my family, sitakuacha. Ati unamwona vile tulikataa asichukue pesa ya tulikataa mchango kwa platform yetu, and hiyo ndio siku akaruka kwa kina Sakina. Akaruka kwa kina Sakina kutoka huko sasa ati ndio Karo malaya mwenzake ati ndiye anakuja sasa kutupatia ujumbe. Ati nyanyanyanya said, nyofo nyofo askopia said that sijui sijui did not ask anyone to defend her. Taka taka. You didn't ask anyone to defend you, but you are coming to our inboxes. Ulikuwa unakuja kwa inbox zetu kwa nini? Ukifanya nini? Ulikuwa unafanya nini kwa inbox yetu? Hala? Niko na wewe. Ankodi nyakatumu. Niko na wewe mpaka mwisho, na nimesema natoa kilema wako kwa sanduku, atatoka. Vile tutatafuta kikaburi ya bwana yangu, mimi nimejua pale ya bwanako yuko, tunamtoa. Tutatoa huyo kilema wako, atatoka na wheelchair, atatembea anisaidie kutafuta bwana yangu. Hivyo ndo vile itakuwa. Huwezi ukanikosea heshima na nikuache. Tutakoseana heshima vile inafaa kuwa. Wewe ndio ulinianzisha. We shall do this together, all of us. What you started, you must finish. Ni be in gi chir ni biro kuodo na dingi. He? Na nimekuambia niko na wewe. Niko na wewe. Ukifungua tu platform hivi, ati unauza, mimi niko na wewe. Hakuna kitu utauza, hakuna biashara utafanya. Niko na wewe, nakujia biashara, nakujia kila kitu, nakujia wazazi, nakujia everything, mandugu zako na kila kitu yenu, kila kitu mpaka mzazi, kila kitu, hata mpaka mende kwa nyumba yako. I'm coming for you. Anytime nisikia hata nione uko live mahali, natuma watu wangu wanakufuata. You will have no peace until I find grave ya bwana yangu. Ile siku nitapata kaburi ya bwanangu ndio utakuwa na peace. Na kwa sababu sikuwa nimekukosea, ulinianzia uchokozi for nothing. I did not wrong you any day. I didn't do anything wrong to you. Sikukukosea heshima popote. I kept quiet ukiwa unanikosea heshima kila wakati. Every time ulikuwa unanikosea heshima, ulikuwa ninanyamaza kama mjinga. Ati anaenda USA. Utaona USA kwa view sasa Rachel, nimekuambia, na hata ukanyaga USA niko na wewe mpaka kwa mkundu yako. I am with you. I'm going for everything. Everything. Nikakuja kama mjinga na kuambia ujaribu uachane na kelele, nikakwambia basi Rachel nisamehe tuachane nayo. Haukuwa unanielewa. Bado ukazidi kunisokota. Unazidi kunisokota. Ati wewe pia unaongelea bwana za watu. Wewe pali mabwana wanaongelelea hufai kuongea, unafaa kunyamaza because wewe ulikuwa una bwana. Ulikuwa na pumpkin. Ni pumpkin ulikuwa unabeba kwa wheelchair ukitembea nayo. Yes, nitakudhalilishia bwana vile ulidhalilisha wangu. Ulikuwa na pumpkin, pumpkin ilikuwa inatoa maji. Yes, ulikuwa unatembea na pumpkin kila mahali. Ati unaita bwanangu takataka. Tumelisha pumpkin, tumepatia pumpkin manguo. Pumpkin hata manguo hakukuwa nayo. Pumpkin ilikuwa inavalishwa na watu wa TikTok. You are a very wicked woman. Very wicked woman that made me, yani mimi bwana yangu, obituary ya bwanangu ililetwa kwa TikTok kwa sababu ya Rachel Otuoma. Watoto wangu walikuja kuchambwa kwa TikTok kwa sababu ya Rachel Otuoma. And then you come, you have the audacity to climb a platform kusema ati wewe hukuniambia ni kudefend. Ati hukutuuliza pesa. Kama huko unataka pesa, si unge block line yako? Kama huko unataka pesa, ulikuwa unakuja kuomba 700,000 ya catering kwa nini? Kama huko unataka pesa, kwa nini ulikuwa umetutengenezea poster ya kuchangisha pesa? Hapa nje unajifanya eti you don't care about us, but uko kwa inbox uko hapo kila saa. Niko na wewe mimi. Na mi sina jina my dear. Sina jina, niko na mdomo hiyo tu. So wewe vile ulisema hii ni nyaka bondo tek totar ana nyako soko pong'o bur nyako mawuok kuma ji nothoga nene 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 awuok ni e bur achung' ni tir gi ter chuma.
Kodi. Niko na wewe Rachel Otuoma, kati yangu na wewe, na nimekuambia the only day you will know peace ni kama nimeingia kwa sanduku. I'm dedicating my time. Niko na wewe. Yawa. Hii. Ati enda ati mimi nilizika bwana wapi? Eh? Kwa nyumba ya semi permanent. Kwa boma ya mama yake. Manyumba za semi permanent zilikuwa zimejaa pale. Mwanamke hana akili, anatumia milioni 3 kuzika mwanaume alafu anarudi tena kuomba watu pesa online ya kulipa rent. Mjinga. Badala ya kutumia pesa ya mchango na uwakili, mwanaume ashakufa, ashakufa. Ati uko hapo unachukua pesa ya mchango ati unatumia yote unamwaga kwa matanga. Mjinga, huna akili. Ati ndio ukuje upigie watu kwa kifua ati umezika mwanaume ukaweka simiti, ukaweka tiles kwa nini? Ati tiles kwa kaburi. Na kaburi imeenda bwana. Mtu ameshaenda. You can't do nothing. Watu wenye wako na hela ndio wanazika mabwana na hela mingi hivyo. Watu kama sisi, na we don't get affected. Sasa we ni maskini alafu unazika mtu na 3.2 million alafu unarudi kuomba watu pesa ya pads kwa ya Nyasaye wuora. Yawa. Yawa. Maskini hana haki ya kuzika mwanaume na pesa mingi. Wacha tu niwaambie. Eh? Ati oh, haiko nimezika bwana. Umezika bwana na alafu unarudi kuomba watu pesa online. Watu ambao wanazika mabwana na hela ni watu ambao wako na hela. Wewe hauna hiyo hela. Ati unakuja kubragia watu vile umezika bwana na umezika bwana na pesa ya michango. Pesa za watu singekuwa yako. Ati I conducted the most expensive burial. Ah ah. Masikini. You made the most foolish decision. You didn't even look at your future. Mimi naye nimekuambia pesa zangu utarudisha. I can assure you that. Na ninataka kukuhangaisha mpaka utarudisha pesa zangu. Hapo ndio nataka kujua nguvu zako sasa. Most expensive burial for a poor man who has no house. Most expensive burial for a man that for even yeye akule tu ilikuwa lazima uombe kwa TikTok. Ati umezika bwana na 3 million na bwana hakukuwa hata na pesa ya chakula ndio uombe. Befitting burial, befitting burial as for people who have money, my friend. Kate, babako ndiye aliniambia nitume vile alishamaliza kunitomba, wacha niko block. Takataka. Ati sikuambia mnipatie pesa. Ati sikuwaulizia mnipatie pesa. Kama hukutaka pesa ulichukua kwa nini? Ulichukua kwa nini pesa kama hukutaka? Sio kiburi ungeweka hata useme hutaki hiyo pesa basi. Eh? Moderator block hao watu wenye wanaandika grab. Anan Kodi. Na ni mimi nafungua live 1 hour. 1 hour yangu ndio hiyo imeisha. Rachel Otuoma, niko na wewe. Nitakuwa naleta sanduku ya bwana yako hapa Nitakuwa nakuja hapa na nafanya maombelezi ya bwanako afresh. Juu uliamua kuleta bwanangu kwa TikTok tena, mimi nitaleta bwanako tena hapa kwa TikTok. Tutaanza mazishi ya bwanako afresh, tutakuwa tunamzika afresh every day. Saa yoyote yenye nimefikiria nitakuwa nafungua platform, alafu tunaanza kufanya mazishi ya Pumpkin. Tutakuwa tunafanya ibada ya wafu ya Pumpkin vile tunataka. Sawa. Anytime I think about it, tunafungua ibada ya wafu ya Pumpkin. Tunatoa Pumpkin na wheelchair akikuja. Hivyo ndo vile tutakuwa tunafanya. That same pain you inflicted on me, I'm giving it to you for eternity. That's how we are going to be operating. Takuwa naleta sanduku yake hapa, nitakuwa namuombeleza tena, nafungua vizuri mawimbo za kuomboleza nikipiga nduru, na ninamuita aende akanisaidie kutafuta kaburi ya bwanangu, kwa sababu mkufi ndiye atatafuta mkufi mwenzake. Akishapata kaburi ya bwana yangu Rachel, nitakuacha. That's the only time you'll have peace. Hapo tu. Hapo na hivyo ndo vile tutaoperate, hakuna mchezo ingine. We are going to do that. Yeah, mkufi kwa mkufi. Mkufi ataita mkufi mwenzake. Hautanikosea heshima my friend. Ukinikosea heshima tunaenda hivyo ndo vile itakuwa. Hati umefanya mpaka watoto wangu wanashangaa baba yao ameletwa tena kwa TikTok. Ati Omera. Ei, ai. Ei. Ai.